Naitwa James Penina Simiyu Wekesa. Hayo ni majina yangu. Usitake kujua sana kwa nini naitwa James Penina. Ukitaka habari mingi sana nitafute wakati nitakuwa free, nitakuelezea zaidi. Amen. Kristo Yesu ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, na nashukuru Mungu, huyu Yesu sio wangu peke yake, pia ni wako wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama Yesu ni wangu peke yake? Ni wetu sote. Nataka useme Yesu ni wangu. Hawa watu hawamtaki Yesu kweli. Sema, hiyo ni sauti ya mtu ambaye ako sure na kitu anafanya. Haya, Yesu ni wangu. Hakuna mtu alikulazimisha umpokee. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alikulazimisha akakwambia we mpokee huyu Yesu kwa niaba yangu mimi ninaenda. Wakati neema ilifunuliwa kwako, hata we ulijikuta tu. Praise the name of the living God. Yesu angekuwa anauzwa sokoni, watu wangekuwa wamempiga bei na hata ameshuka bei. Lakini wakati neema ya wokovu ilifunuliwa kwetu, basi sisi tukampokea Yesu Kristo. Na yafaa tujivunie huyu Yesu ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Wana Sunday School wametuletea theme ya Nabii Isaya, I think ni 4,000 years back, miaka 4,000 iliyopita. Kuna nabii anaitwa Isaya, alikuwa amefunuliwa na Roho Mtakatifu kuhusu yule mwana ambaye anakuja, na akaambiwa huyu si kama mwana wa watoto wengine ama watoto ambao umezoea kukaa na wao. Huyu hatakuwa mwana tu hivi hivi. Na wakatuambia kwamba Isaya akaambiwa andika, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Imagine unaandika kitu chenye hujaona. Kama wewe ungekuwa Isaya ungefanya aje? Unaandika kwa kusema maana kwa ajili yetu. Yaani wewe ukikuwa ndani na unaandika na mtoto mwenye amezaliwa haujamuona, lakini unaandika tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme u begani mwake, naye ataitwa jina lake. Unapewa titles. Huyo mtoto ataitwa nani? Hatuambiwi Yesu hapo kwa Isaya, upati Yesu hapo, naye ataitwa jina lake. Nataka unisaidie kuandalani jina lake, si majina yake, jina lake. Tafuta Isaya 9. Wale watafsiri wa Kiswahili waliandika majina yake. Nataka tuende wote pamoja. Waliandika majina yake. Naye ataitwa, naona ndugu uko pale. Nadhani tusaidie.
Tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Na mfalme wa amani.
Yesu. Naye ataitwa jina lake. Kuna siku hizi watu wamechanganyikiwa, wanafikiria tuko na Mungu watatu. Soma hapo. Sisi Mungu wetu ni mmoja tu,
Amen.
naye ataitwa jina lake. Tusome pale, jina lake ni nani?
Mshauri wa ajabu,
Mshauri wa ajabu, hiyo ni jina lake. Ya pili,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, jina lake.
Baba wa milele,
Baba wa milele, jina lake.
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani, jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme hayo ni majina, jina lake, jina lake. Haya, hiyo nimeanzia hapo. Twende hapo Mathayo 28:19 hadi 20. Nataka tumuelewe Mungu ni nani. Nataka tumuelewe tunapotaja Yesu, tunataja nani? Tunataja nani? Ni nani huyo tunataja? Wacha tumusikie Kristo mwenyewe anapeana mwelekeo kwa thenashara na anataka kuondoka. 19 hadi 20. Mathayo sura ya 28.
Basi enendeni. Mathayo 29 mstari wa 19 inasema,
28, 28.
28 mstari wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Enendeni ulimwenguni mote mkawahubirie viumbe habari njema, watakaoamini wabatizeni. Wabatizeni kwa nini? Underline kwa jina la, jina la, jina la, jina la, jina la, jina la. Alafu baada ya jina la tunapata nini? Nataka tuende wote. Jina la. Baada ya jina la tunapata nini pale? Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Isaya 9:6 alisema mtoto huyo ataitwa Baba wa milele. Unajua ni kwa nini Philip wakati aliuliza Yesu akasema, tuonyeshe Baba nasi itatutosha. Twende Yohana 14. Tumjue Yesu ni nani. Aya ya 7 na 8.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Yes.
Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wasemaje?
Waachie hapo.
Amen.
Aliyeniona mimi, yaani badala ya kusema mimi ndio Baba, Yesu anasema aliyeniona mimi, aliyeniona mimi, yaani Nimekuwa nanyi kwa huu muda wote, hamunifahamu. Huenda umemsikia Yesu for too long. Na inaweza kukuchukua, by the way, tunaweza kuja hapa wandugu, na inaweza tuchukua our entire life tusimjue Yesu. Tukue tunatafuta kitu kingine, na yeye ako tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Filipo, nimekuwa nanyi kwa huu muda wote, usinifahamu. Aliyeniona mimi, siku yenye utamuona Yesu, usimuulize ati baba yako ako wapi. Atakuuliza, kwa huu muda wote umekuwa unanitaja, usinifahamu. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Na Isaya anasema naye ataitwa jina